Siku ya jana rapa Mwana FA pamoja na meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK walitangaza kwamba ni miongoni mwa Watanzania ambao wameambukizwa kirusi cha korona na kwamba tayari washajitenga na wanapatiwa matibabu na kwamba hali zao zinaendelea vizuri. Baada ya hapo pia Mwana FA akawa ameweka tweet nyingine katika akaunti yake ya Twitter na kusema, nawashukuru kwa salamu za pole na dua ndugu zangu. Kama nilivyosema, sijisikii kuumwa tena hata kabisa. Hata ile homa iliyonipa wasiwasi nikaenda kupima haijarudi toka jana. Malaria ina tabu zaidi ya kaugonjwa haka, nawaambia, asikutishe mtu. Sasa kuanzia Sallam na Mwana FA wamejitangaza, kumekuwepo na mitazamo tofauti. Kuna wale ambao wanasema wamekuwa majasiri kwa sababu wamefuata mifano ya mastaa wengine kina Idris Elba, Tom Hanks, Kevin Durant ambao wamejitangaza, wamejiweka hadharani kwamba wamepata kirusi hicho, na wao wote pia wamesema kwamba afya zao ziko tu vizuri. Mitazamo ya wengine wanasema kwamba ni sawa, lakini wengine wanasema sio sahihi kwa jinsi ambavyo wamepresent issue yao na kuzua maswali mengi sana. Lakini pia hii tweet ya Mwana FA pia baadhi ya watu wameikosoa kusema kwamba Mwana FA anaizungumzia corona kwa uzito mdogo sana, kwamba sababu yeye ana influence, baadhi ya watu watapuuzia kuchukua tahadhari. Lakini nadhani yeye amefanya hivyo kwa ajili ya kutoa hamaki na kutoa taharuki kwa Watanzania ili wasihofie sana janga hili. Kwa hiyo imeenda mbele zaidi na baadhi ya watu wameamua kusema pia ambao ni mastaa pia. Kwa mfano nimeona AY yeye ameandika akisema, tangu Mwana FA na Sallam SK kutujulisha kama wamepatwa na coronavirus, kiukweli kuna mitazamo ya watu wengine nimeiona online imenifanya nijiulize, hiki kizazi kinaelekea wapi? Miaka ya mbele itakuwaje? Maana watu wanadhani kiki SMH. Chukueni tahadhari, mtakufa bure, god damn it. Kwa hiyo anawashangaa watu ambao wanasema kwamba Sallam na Mwana FA walivyofanya ni kutafuta kiki. Naye Salama Jabir pia ameweka maneno yake akisema, by the way, ile video alirekodi kabla hajaenda alipo sasa, so msidhani yupo nyumbani kwenye kochi lake jeupe anakunywa chai ya tangawizi. Yupo sehemu salama iliyotengwa maalumu akiwa anabishana na mwenzie juu ya jua linazama saa ngapi leo. Hayo ni maneno ya Salama Jabir ambaye anaeleza situation alionayo Mwana FA kwa sasa. Nikuachie wewe, una mtazamo gani kuhusiana na yale yanayosemwa na yale ambayo amesema AY pamoja na Salama?